Huenda ukawa umeiona hii hapa video ambayo inamuonesha dereva wa lori la mafuta tanka ambalo lilikuwa limeanguka katika mto na anaokolewa na watu ambao walikuwa kwenye helikopta. Sasa bila shaka utakuwa hujapata maelezo ya kutosha kuhusiana na nini ambacho kiliendelea hapa, lini na pengine wapi. Sasa hii hapa ni Kenya, pwani huko, eneo linaloitwa Galana. Nimeangalia kwenye Google hapa naona kama Galana iko karibu huko na Malindi huko pwani ya Kenya. Hii hapa ni helikopta ya taasisi inaitwa Sheldrick Wildlife Trust ya huko Kenya ambayo inafanya kazi ya kuokoa tembo yatima, na wamekuwa wakifanya kazi huko kwa ajili ya hii kazi ambayo ni Wildlife Rehabilitation Program huko nchini Kenya. Hawa ndio ambao walimuokoa huyu dereva. Wameeleza sasa kupitia website yao nini ambacho kiliendelea, na katika website yao wameandika "A daring river rescue to save a trapped driver." Hii ni makala ambayo wameiweka jana tarehe 3 mwezi wa 5, na wameelezea sasa tukio hili. Wanasema ilikuwa ni saa 10:30 jioni Jumatano hii ya Mei 3 pindi meneja wetu wa uendeshaji wa Galana alipotoa taarifa. Lori la mafuta lilikuwa likipita katika njia ya Galana Kulalu na ghafla mto ukafurika. Mafuriko ni tishio la mara zote wakati wa msimu wa mvua na huwa haitabiriki muda upi na kwa haraka gani kiwango cha maji kitaongezeka. Akizungukwa na maji, dereva alinaswa ndani ya gari. Mambo yalikuwa magumu pindi maji yaliposukuma lori upande mwingine, yakavunja kioo chake na kujaa kwenye cabin. Dereva aliamua kupanda juu ya gari, lakini ilikuwa ni swala la muda tu, mto huo ulifuniki gari lote. Watu waliokuwepo ufukweni walikuwa wakiangalia bila kuwa na msaada wowote, wakiwa na hofu, lakini wasiweze kuingilia kutokana na mkondo kuondoa kabisa uwezekano wa kuvuka. Muda tu tulipopokea simu, kikosi chetu cha anga kikielekea eneo la tukio. Taru Carl Hartley aliondoka na helikopta ya SWT akisindikizwa na Rowan Carl Hartley. Mara moja waliliona gari likiwa limebebwa na mto wenye hasira. Walipokaribia walifurahi kumwona dereva akiwa bado anapambana. Upepo ulisindikizwa na maji yanayozunguka na hivyo kusababisha ugumu wa kupaa. Hatari ilikuwa inangoja chini, katikati ya mto mkali na tenka iliyojaa petroli. Taratibu Taru akaishusha helikopta chini karibu na lori, akipaa kwa inchi 6 juu. Wakati huo Rowan akajifunga kamba, yani harness, iliyokuwa imeunganishwa kwenye helikopta. Kwa utaratibu alikanyaga kwenye lori, akaushika mkono wa dereva na kumvuta kumuingiza ndani ya chombo. Dereva huyu alikuwa amekwama kwenye gari tangu saa 4 kamili asubuhi. Tunaweza kufikiria tu nini kilichokuwa kinaendelea kichwani mwake wakati maji yalipokuwa yakiongezeka. Ndani ya dakika chache tangu helikopta ifike, alikuwa amesharejea ardhini akiwa mzima. Ilikuwa ni mission hatari ambayo imemalizika kwa matokeo bora yanayowezekana. Kufanya kazi kwenye hifadhi kunamaanisha kuwa tayari kujibu wito wowote utakaokuwa. Leo kitengo chetu cha anga kimeokoa maisha. Nani ajuaye kesho itakuja na nini? Bila shaka utakuwa umeelewa sasa video hii imemaanisha nini, lakini hiki ambacho kimefanyika ni cha kishujaa sana na wameokoa maisha ya huyu dereva ambaye kiukweli kama kusingekuwa na msaada huu habari ingekuwa tofauti.